Wajua agent sasa, wajua ni kitu risky. Mambo na agent wajua ni kitu ni risky sana. Maana ma agents wajua Waisraeli waizi wanakuchukulia alafu wanakuibia. Ushaona? Sasa mimi kitu naona ni afadhali freelancer inakuwa more secured na nini, sababu una deal na mtu mwenye yuko huku tayari, mtu ambaye yuko huku tayari anakuprosesia nini nini, umpatii pesa. Kitu kikivana ndo wewe unatuma pesa. Ushaona, visa ikishatoka, lakini mambo na ticketing wewe mwenyewe ndo unajisimamia mwenyewe, mambo na ticketing na nini na nini, ushaona? Yes.
Sasa very nice, my brother. So vipi changamoto zingine za Doha? Vipi mpande wa malazi, kwa sababu umekuja kama freelancer?
Malazi sasa, kulingana mambo na malazi ni for the beginning huwa ndo inakuwa una uzito fulani, lakini ushapata mwenzako vile, ushaona, ukiwa na mwenzako ama ukipata kama beshte ama nini, ushaona, anaweza akakuhost for the time being kama miezi miwili mitatu, alafu wewe mwenyewe usha catch up mwenyewe, ushapata kijimshahara chako nini, nyumba ziko, kuna ma bed space zinakuwa kama 350, kuna mapartition unaweza pata 700, 800, 900, ushaona, itategemea na ule mfuko wako, ama kama utataka nyumba mambo makubwa ndo ziko pia za 2000 nini, ushaona. Lakini kuna kuwa na uzito uzito fulani kwenye kutafuta tafuta na nyumba, lakini ukishapata ma legend wenye wamekaa hakuna uzito wowote, ushaona eh.
Sasa my brother. So mpande mwingine, kwa vile umekuja na freelancer, vipi challenges za kutafuta kazi? It's easy to get kupata hiyo vacancy kazi mahali ama it's very difficult? Kwa sababu swali kama ile nakuuliza kwa sababu tuko katika, tutakuwa live katika TV, ushaona, so at least wale watakuwa ma followers watakapoona, at least watajua, ah, mimi nikitaka kwenda na freelancer challenge zake ni hizi. Vipi, it's easy to get the vacancy job ama it's very difficult?
Kwanza freelancer kama wewe ni mtu anataka kuja freelancer, lazima uwe na skills. Kuna vitu vinaitwa skills. Skills inakuwa inamaanisha nini? Skills yani uwe na uwezo wa ku drive, ushaona, una uwezo wa kutengeza kahawa, ushaona. Usije freelancer alafu ukaanza kutaka mambo sijui na security nini.
Sasa wewe una base na nini haswa?
Mimi na base na kutengeza kahawa sana sana.
So wewe ni barista international professional?
Barista, professional barista, yes, professional barista, ushaona.
Nice.
Sasa vitu kama hivyo vya skills, yani hivyo vinakusaidia sana, sababu nje kazi ziko mingi sana, nyingi. Mahoteli ndo hizo zinafunguliwa, majimu ndo hayo, kama unataka kutrainisha watu ziko, watoto kutrainisha football zinakuwa, ushaona, magari mauba.